Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika studio zetu hizi za Masjid Mtoro kila uchao kukujuza lile ambalo tunatarajia kuleta kwako, ambalo litakuelimisha, litakufundisha, lakini pia litakuongoza katika yale ambayo ulikuwa huyajui. Kama ada, studioni niko na Mwamba wa Miambani, ikiwa mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa kupitia hapa Masjid Mtoro. Wiki iliyopita ama kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia tofauti ya kuomba dua na kusoma dua. Bado iko mezani hapa tukiwa tunaendelea, kwa sababu hili sala ni pana sana na lina upana wake, kwa sababu nirudie kukwambia tu kichwa changu kinasema tofauti ya kuomba dua na kusoma dua. Sheikh Sabas, karibu sana.
Asante sana Said.
Kipindi kilichopita tulizungumzia mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua, na hata sasa bado tuko hapo hapo, hatujatoka.
Naam, naam.
Na tulizungumzia elimu makani, namna ya kufanya hizi dua, na haya masala yako karibu manne ama matano hivi.
Naam, naam.
Nikukaribishe moja kwa moja mtazamaji anaendelea kufuatilia vipindi vyetu aweze kuyajua mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua. Karibu tafadhali.
Taban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi sudur. Wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahar. Allahu akbar. Allahu akbar, nur ala an-nur. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtar wa huwa Muhammad, nur ala an-nur, wa ala alihi atahharina minan nar wa ashabihi minhum Abi Bakr thumma Umar, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, ndugu yangu hapa presenter, kwa maana ya muongozaji wa kipindi, moja kwa moja amefungua kipindi na anwani ya kipindi chetu ni kile ambacho amekitanguliza kueleza, tofauti ya kusoma dua na kuomba dua.
Naam. Tofauti ya kusoma dua na kuomba dua.
Kwa maana kipindi chetu kitakupa nafasi wewe kujua ni nani anayeomba dua na nani anayesoma dua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dua
Ili kama unahitaji mtu akufanyie dua, basi inatakiwa ujue kwamba nani ambaye anafaa nimwendee katika sifa hizi ambazo alizokuwa nazo, pengine nitakuwa nimeswibu, aidha nimepatia katika kile ambacho ninakusudia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tungoje tu matokeo mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa taala
Lakini kama ni wewe mwenyewe ndio unahitaji kufanya utaratibu huu wa dua ili uweze kujua nini ufanye ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaoweza kuwa katika mlango wa mujabu dua, kwa maana watu ambao wakisoma dua Mwenyezi Mungu anawajibu. Kuna watu ni mujabu dua, yani mujabu dua ni watu ambao Mwenyezi Mungu anawaitikia maombi yao.
anawajibu.
Na anawaitikia kwa nini? Kwa sababu wanakuwa tayari wamefatisha zile taratibu za ilmu ambazo wanatakiwa mtu azifahamu katika utaratibu wa kuomba dua.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, yangu matumaini unataka kujua huyu mtu anayepaswa kuomba dua anatakiwa awe vipi. Bila shaka tutaingia kipindi ama kipengele kingine cha mtu anayepaswa kusomewa dua. Lakini leo bado tuko na mtu anayepaswa kuomba dua, anatakiwa awe namna gani, mambo yanayomhusu. Sheikh, tuendelee hapa.
Taban. Tunaendelea. Tulisema kwamba ma yahtasu ala man yad'u dua, kwamba yale ambayo yanamhusu mtu ambaye anayeomba dua.
Naam.
Tulisema kuna ilmu rasdi, tukasema kuna ilmu zaman, ilmu almakan na ilmu alhisni.
Zaman na ilmu hisni. Naam.
Kwa hivyo tunazungumza sasa leo, tumeshazungumza katika kipindi kililopita, tumezungumza ilmu almakan.
Ilmu makani. Tayib.
Leo tutaingia katika kuzungumzia ilmu zaman kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakika
Tuna imani sasa tutaanza kusogea, na bila shaka mpenzi mtazamaji unaanza kuona sasa kwamba mwelekeo wa kipindi chetu ni nini kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
upo Subhanahu wa ta'ala.
Ilmu zamani ni nini? Hii ni ilmu ya muda, na bila kusahau maneno ambayo ndio naweza nikayaanzia hayo maneno ya Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. Alizungumza vitu viwili. Alizungumza kitu cha kwanza akasema innal a'mala tushraf bi sharfil amakin, akaizungumzia sharful makani, yani utukufu wa sehemu katika kufanya mambo yetu yaende vizuri.
Naam.
Lakini akasema kama tushraf bi sharfil azmina, leo tupo kwenye azmina. Akasema hivyo hivyo ambavyo unavyoona kwamba sehemu inaweza kumfanya mtu afaulu katika lake, katika dua, dua ikapata matokeo mazuri sana kupitia sehemu.
Basi pia kwa mujibu wa Dr. Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi rahimahullah, anaeleza tena kwamba sasa sharful azmina, yani muda zamani, kwa maana ya muda una nafasi kubwa sana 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 katika kufanya mtu ajibiwe la kwake. Ukijua muda gani ambao unaweza kuutumia, basi hapo bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia jambo linakuwa zuri kabisa. Nikianza kutoa mifano kwanza ya kawaida ili wewe mpenzi mtazamaji unielewe kwamba nini ambacho tunakusudia.
Tayib.
Katika mifano ya kawaida, dua ni ibada,
Sawa.
na wanapozungumzia ni ibada, basi ipo katika mfumo wa ibada ambayo imedhibitiwa katika nyakati maalumu kwa haja ya yule muombaji, ikiwa atakuwa amehitaji kuingiza katika programu za kitaaluma ya ilmu ya uombaji wa dua. Na hii utaona ikiwa dua ni ibada, na ukitazama hata mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada nyingi amezidhibiti katika muda, katika zamani. Mfano ibada ya funga ya somo wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Ramadhani inafungwa katika mfungo 12.
Naam.
Sawa? Amedhibiti muda hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni masiku 30. Lakini pia na ni kuanzia jua kuchomoza mpaka jua linapozama.
Jua kuzama.
Yaani kuanzia pale linapochomoza alfajiri mpaka jua linapozama.
Naam. Jua linapozama.
Naona Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhibiti muda huu.
Naam.
Kwa maana kama mtu ataamua yeye mfungo 6 akasema ninafunga Ramadhani, akafunga mwezi mzima, akajizuia na mambo yote ambayo yatakiwa ajizuie katika mwezi wa Ramadhani, akimaliza kufunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamhukumu kama akampa nafasi ya kwamba huyu mtu mja wangu kafunga Ramadhani, atakuwa amefunga ibada yake mwenyewe ambaye anaijua mwenyewe, kama itakuwa ni ataipa jina gani, itakuwa ni sunna yake mwenyewe hiyo, kama kuifunga hii haitokuwa Ramadhani. Kwa nini isiwe Ramadhani? Sababu itakuwa imetoka nje ya muda aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kufanya hiyo Ramadhani iwe Ramadhani.
Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini angalia ibada ya hija, Allah ameidhibiti kuwa ni mfungo 3 hadi mfungo 3.
Naam.
Kwa hivyo atokee mtu hapa mfungo 10 aseme naenda Maka na ahirimie, avae mavazi yanayotakiwa avae kule Maka, lakini pia afanye matendo yote yanayotakiwa afanye yale matendo yule haji.
Aende hija.
Akimaliza huyu hawezi kuhesabika kwa Allah kwamba amehiji. Sawa eh? Kwa nini asihesabike hivyo kwamba amehiji na amekwenda Maka na akafanya pengine yote ameyafanya? Kwa sababu ya msingi, yuko nje ya wakati, yuko nje ya wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokusudia.
Utaratibu.
Nadhani mtangazaji wangu utanielewa tu, tunasogea vizuri.
Na kuelewa
Tumesema tunatoa mifano kwanza ya kawaida ili mtu mwenyewe aweze kujua kwamba tunapozungumza muda tunazungumza kitu gani.
muda ule. Naam.
Lakini angalia katika pointi nyingine, ibada mathalan ibada ya zaka. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kwamba ibada ya zaka ni mwaka hadi mwaka.
Naam.
Katikati ya mwaka mtu akiamua kutoa zaka kabla ya mwaka kutimia, maana yake hata kama akifata sharti zote za zaka, huyu mtu ile haitochukulika kama ni zaka, kwa sababu haijafikisha kiwango kile ambacho utaratibu Mungu alioweka. Kwa hivyo itakuwa tu ni sadaka kama sadaka nyingine ametoa.
Nyingine.
Kwa nini isiwe kwamba akatoa zaka na ile hali taratibu amezifuata? Maana yake tunarudi pale pale kwamba atakuwa ametoka nje ya utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika muda maalumu wa kutolea hiyo zaka. Lakini tuje katika mfano sasa mepesi ya karibu, ni ibada ya funga, ibada ya nani, ya swala. Swala bila shaka nyakati tano zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila nyakati ameidhibiti katika muda wake, na ukitoka nje ya muda huo ile haisabiki kwamba ni swala ambayo umeiswali ya nyakati hiyo ambayo unakusudia wewe.
Nyakati tano zile.
Hivyo Naam.
Di maana si swala ya jamaa.
Hii sasa itakuwa moja kwa moja tunajifunza kitu cha msingi sana kwamba kumbe nyakati hizi, zaman, muda huu una maana ya msingi sana, na ni wajibu watu wawe makini sana kufuatilia hii ilmu. Ilmu zamani ni ilmu muhimu mno. Mfano, nitatoa mfano mfupi tu hapa ambako ndio utakuwa una maana kubwa sana katika mifumo ya kitaalamu. Mathalan, kuna mtu anaweza akawa anahitajika afanyiwe jambo, labda dua ya hifadhi. Huyu mtu tunatakiwa tumfanyie dua ya hifadhi, labda tunahitaji tumfanyie dua ya hifadhi, tumeshajua majina yake ni nani, na tukatulia tukafuatilia kujua taratibu zake zote ni nini. Tukishafahamu zile taratibu zitaweza kutupeleka mahala. Tulichukua mfano hapa wa mtu mmoja ambaye tuliwahi kumfanyia dua ya hifadhi, na hii dua ilitoa matokeo mazuri sana sana. Kwa sababu gani? Tulifata zile taratibu. Lakini sasa nikwambie katika mfano huu ambao tuliotumia katika kumfanyia dua huyu ndugu yetu ya hifadhi, yani kwa maana ya kinga, na Mwenyezi Mungu akamfanyia matokeo makubwa.
Ndio.
Nataka nikupe historia hii au muongozo huu, na wewe ndugu yangu mtazamaji, kama unahitaji na wewe kutumia utaratibu huu, unaweza ukafuatisha hatua hizi ukaweza kuelewa nini ambacho cha kuweza kufanya katika dua ya hifadhi kwa huyo mtu ambaye tuliomfanyia mahesabu yake haya. Ilionekana kwamba anatakiwa afanyiwe katika wakati ambao ni haru yabis,
Dibana.
wakati wa haru yabis.
Naam.
Hapa sasa tulia vizuri ndugu yangu mtazamaji, katika hii ilmu inapasa ufahamu kuna wakati unaitwa haru yabis, lakini kuna wakati unaitwa haru rutabi, kuna wakati unaitwa bardu yabis, kuna wakati unaitwa bardu rutab.
Naam.
Hizi tunaziita ni murakab. Ukiona kuna murakab, basi maana yake pia kuna wakati unaitwa waktul harri, waktul yabis, kuna waktu albarid na kuna waktu arutabi. Yani kuna wakati ambao unaweza ukawa katika ile tunaita ni basitwa ile, kuna wakati unaweza ukawa ni haru, na kuna wakati unaweza ukawa ni barid, kuna wakati unaweza ukawa ni rutab, na kuna wakati unaweza ukawa ni yabis, ambazo hizi tunaziita ni nini? Tunaziita hizi ni dhidu ya murakab. Kwa hiyo itakuwa ni basitwa. Kitaalamu hapa nazungumza, ujue niko nimeingia kidogo hapa, nimeenda ndani kidogo ili lengo letu tupate nafasi ya mtu kuelewa kwamba kumbe kuna ilmu ya hivi vitu.
Najua. Naam. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tukiwa tuko mezani hapa, kipindi ni tofauti ya kuomba dua na kusoma dua, ikitiririshwa hapa na mwamba wa miambani Sheikh Sabas Al-Kubra. Kimsemo kinasema kila anayesoma dua, kila anayeomba dua ni msoma dua, lakini si kila anayesoma dua ni muomba dua. Nikiwa naye Sheikh Sabas Al-Kubra, na sasa tukiwa tuko kwenye hii mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua, tukizungumzia nyakati hasa ndo huu ambao anaudadavua Sheikh Sabas Al-Kubra. Naam Sheikh,
Naam, tuendelea. Kwa hiyo tunaposema waktu har yabis, waktu har yabis, moja kwa moja nataka pia mtazamaji wangu mwenye lengo la kujifunza vitu afahamu katika utaratibu ambao Allah ameuweka kwenye maajabu yake.
nyakati zile
Afahamu kwamba kuna wakati wa haru yabis. Lakini hili neno haru yabis atalikuta linatumika sehemu nyingi sana, lisimshangaze, lina matumizi mengi sana. Haru yabisi, kuna herufi zinaitwa hurufu za haru yabis, ziko herufi za haru rutab, zipo harufi za bardu yabis, ziko herufi hizi katika mazingira hayo. Lakini sio herufi tu, kuna namba ambazo zina namba za haru yabis, kuna namba pia za haru yabis, kuna mazingira hayo.
katika herufi hizi.
Huu ni utaratibu kama unavyoona kwenye vyakula, kuna vyakula vya haru yabis, haru rutab, vyakula, basi ni utaratibu huu.
Naam.
Tena wengine wakasema mpaka sura hizi kwenye Qur'an, kuna sura kabisa, sura nzima unaiona ipo kwenye uzani wa haru yabis. Naona? Kwa hii ni miongoni mwa taratibu za kitaaluma na utajua kwa nini tunazungumza hizi haru yabis. Tunasema waqtun harun yabis ni mu'dalun aljurmi. Mu'tadilu, tunasema hii mu'tadilu aljurmi. Sasa hii tuna maana gani? Ni muda, lakini muda huu ni muda ambao una hatari sana kitaalamu. Huu muda ni muda ambao Unadhuru, unaangamiza, lakini haudhuru na kuangamiza mzima mzima. Kuna kipande kinadhuru na kipande kinaokoa.
Hakidhuru.
Ndio siri sasa ya elimu hii inavyokuwa. Kipande fulani cha muda huo hakifai, kinaweza kuleta madhara au kitumike kwa ajili ya madhara, na kipande fulani ndiyo kinaweza kutumika kwa ajili ya kunusuru katika namna moja ama nyingine. Sasa hii ndio elimu inatakiwa mtu ameifahamu. Sasa basi tunasema nuruhu 30 daraja. Mtu huyu ambaye tulimfanyia mahesabu haya kwa ajili ya kumfanyia utaratibu wa dua ya hifadhi yake, tukasema anatakiwa afanyiwe dua katika wakati wa haru yabis, ambayo ni mu'tadilu jurmi.
Naam.
Huu muda una madhara huu muda, lakini wapi utakuwa ni mzuri tukauona ambapo tunaweza kumsaidia huyu mtu akafanikiwa la kwake, tuka kwenye nuruhu 30 daraja. Sasa nuru yake hii ambayo ndio inaweza kuleta nusra, yani ikaa kwenye daraja 30. Na daraja hapa tunamaanisha ni kila dakika nyuzi hizi tunasema dakika 3 ni daraja moja.
Naam.
Kwa hiyo tunapiga hesabu 30 daraja, maana yake ni dakika 3 mara 30. Ukihesabu hapa dakika 3 mara 30 utapata dakika 90.
Naam.
Sawa? Na hizi 90 hizi tumezipata dakika 90, 15 min amamiha wa mithluha min khalfiha. Naona hizi 15 ambazo tunasema itakuwa ni wastani wa dakika 45. Manake hii 90 tunaigawanya katikati. 15 zitakuwa nyuma, 15 zitakuwa mbele.
Itakuwa mbele.
Maana yake dakika hizi ambazo tumezigawanya, kila dakika moja ni sawa sawa, kila daraja moja ni sawa sawa na dakika 3. Maana yake tumepiga hesabu 3 mara 30 tukapata 90.
Tukapata 90.
Okay, kwa hivyo hizi 30 ukigawanya mara tatu, mara mbili, maana yake ni 45, si ndio?
Unapata 45. Naam, naam.
45 45. Ikiwa umegawanya hii 30 kama ilivyo itakuwa ni 15 15.
Kwa 15.
Umeelewa vizuri hapo? Kwa kila 15 ina dhamana ya 45.
5.
Kila 15 ina dhamana 45. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hapa jumla ndio inakuwa ni 90. Naona? Sasa huyu mtu ili tumsaidie masala yake yaende vizuri katika jambo la kheri, katika jambo la kheri la kumnusuru, inatakiwa tumnusuru kitaalamu katika utaratibu huu kwenye daraja 30.
La kheri.
Naona daraja 30 ambayo itakuwa ndani ya dakika 90. Lakini 90 hizi zitagawanyika. Itakuwa 45 kabla, itakuwa huko nyuma na 45 baadaye. Hizi 45 za kabla na baadaye kuna nini kinafanyika? Sasa hii ni sehemu nyingine sasa ya taaluma. Huyu mtu manake tunamweka katikati hapa baina ya 45 na 45, tunamhifadhi sasa.
Na 45. Katikati hapa.
Asante, ndio kwenye siri yake huyu mtu ya kumnusuru na kumhifadhi dhidi ya maadui katikati hapa.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni tofauti ya kusoma dua na kuomba dua kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam zilipo studio za Masjid Mtoro. Endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Nikushukuru lakini kuutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia haya kutoka hapa Masjid Mtoro Online TV. Endelea kufuatilia, utayapata mengi. Na leo tukiwa na Sheikh Sabas Al-Kubra biidhnillah, vipindi vijavyo tutaendelea kuwa naye, maana muda si rafiki sana, lakini tu bado tuko katika sehemu ya tatu ambayo tulianza nayo tukiwa tumemaliza sehemu ya nne. Ipo sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya tano, mambo yanayomhusu mtu anayeomba dua. Nikushukuru kuungana nasi studio hizi za Masjid Mtoro. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Kutokea hapa katika meza ya Masjid Mtoro, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik. Aiwa, leo